Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu mtazamaji, bila shaka tunaendelea kunasihiana, lakini leo si kama jana, mambo yametofautiana. Tuko na Sheikh Muhammad Omar Sinani, rafiki yangu mpendwa. Tumeshirikiana leo tuweze kukunasihi ewe mtazamaji maneno ya Allah tabaraka wa taala pindi alipomwambia Musa na Haruna alayhim assalatu wassalam, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, nendeni kwa Firaun, hakika yeye amevuka mipaka, mumwambie maneno laini, huenda akakumbuka au pia akaogopa.
Kwa ajili ya hiyo tutakuja kupata maneno mazuri yaliyokuja kutafsiri aya kama hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale mmoja kati ya wanavyoni Yahya bin Muadh aliposema, ilahi hadha rifquka biman yaqulu ana ilahun fakaifa biman yaqulu anta ilah, Mola wangu, huu ni upole wako kwa yule ambaye anayesema yeye ni Mungu. Je, utakuwaje upole wako kwa yule ambaye anakiri kwamba wewe ni Mungu?
Bila shaka kwa yule ambaye kwamba anakiri ya kuwa Allah pekee ndo Allah ndo Mungu anastahiki kuabudiwa, upole wake kwa mtu kama huu utakuwa ni mkubwa. Ikiwa ameonyesha upole kwa mtu anayesema ana rabbukumul a'la, bila shaka atakuwa na upole na urahimu zaidi kwa mtu anayesema subhana rabbiyal a'la. Ikiwa mtu jabari anaambua maneno laini, na tunatarajia maneno laini yatalainisha moyo wake ili apate kurudi nyuma, sembuse mtu ambao kwamba si jabari kama Firaun. Bila shaka mtu kama huyu akiambua maneno laini ni wepesi kuathirika na kubadilika. Inawajibika sote madua tutumie maneno ya adabu na busara na ulaini yenye kuvutia ili kumfanya yule ambaye kwamba ni muovu wa jana kuwa mwema, na tutambue ya kuwa uongofu ni taufiki kutoka kwa Allah, anamuongoza amtakaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.